Matawi mkoa wa Dar es Salaam kwa salamu zako. Ndugu zangu wasanii, shughuli hii mgeni rasmi alitakiwa awe rais wa klabu yetu. Yeye ndio alikuwa ndio mwenye shughuli hii. Sasa kutokana na majukumu mengi ambayo anayo rais wetu, ameshindwa kufika kwenye shughuli hii, amepata safari, yupo nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia mkurugenzi wa matawi na masoko wa klabu yetu, rais wa klabu yetu akaniomba mimi nije nimwakilishi katika shughuli hii, lakini akasema kwamba Gumbo, nenda kaniwakilishe, lakini nenda kawaambie wasanii maneno haya. Kwa hiyo kile ambacho nitakizungumza mimi leo hii ni maneno ambayo yametoka kwa rais wetu wa klabu yetu ya Yanga. Japokuwa kwa sababu na mimi nimefika, sitaacha na mimi kujazia maneno yangu. Kwa hiyo naomba nisome kama vile rais wetu alivyonielekeza nije nizungumze. Kwanza anasema anawashukuru sana tena sana kwa kuona umuhimu wake kuja kushirikiana nanyi kwa siku ya leo. Mngeweza kuchagua mtu yoyote kwamba aje ashirikiane nanyi katika kufanya uzinduzi wa tawi lenu la wasanii, lakini kutokana na umuhimu wake kwenu nyinyi mkaona kwamba mumwalike yeye aje ashirikiane nanyi katika uzinduzi wa tawi hili. Kwa hiyo anasema anawashukuru sana kwa hilo ambalo mmempatia. Anasema yuko pamoja nanyi katika kila hatua ambayo mtapiga. Pili, anasema tunaungana leo kama familia moja ya Yanga. Maana anasema ufunguzi wa tawi ni kitu kimojawapo katika mshikamano na sanaa, na kupitia sanaa ni mshikamano mkubwa ambao mtauonyesha katika kutangaza na kuhamasisha shughuli zote ambazo zinafanyika ndani ya Yanga. Mshikamano ni nguzo muhimu katika kufanikisha malengo ya klabu pamoja na shughuli zote ambazo zinahusiana na klabu yetu. Wasanii wanahitajika kuonyesha umoja na kudumisha ushirikiano, kusaidia katika kila hatua ili kuhakikisha mafanikio ya kila mmoja wetu na katika klabu yetu kwa ujumla. Sanaa ni chombo chenye nguvu cha kueneza ujumbe na bidhaa za Yanga. Kupitia sanaa tunao uwezo wa kufikia mashabiki wengi zaidi na kuwahamasisha kuunga mkono klabu yetu kwa ununuzi wa bidhaa zetu. Bidhaa za Yanga zinawakilisha sio klabu bali pia utamaduni na fahari ya wapenzi na timu hii kubwa.
Fursa. Uzinduzi huu wa tawi hili rasmi la wasanii ni ishara ya milango mipya inayofunguka. Hii ni fursa kwa wasanii kushirikiana na taasisi mbalimbali kama vile CRDB katika miradi ya kijamii na kibiashara. Ushirikiano huu unaweza kuleta manufaa makubwa kwa wasanii na klabu yetu kwa ujumla, ikiwemo uwezeshaji wa kifedha na miradi ya maendeleo. Uzinduzi huu wa tawi hili rasmi ni hatua kubwa mbele kwa Yanga na jamii ya wasanii. Tuendelee kushirikiana kuendeleza sanaa yetu na kuunga mkono klabu yetu kwa nguvu zote. Ndugu zangu wasanii, mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Yanga leo hii amesema kwamba CRDB wamewalipia ada za wanachama ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Huko zamani ndani ya klabu yetu wanachama walio wengi walikuwa wamezoea kulipiwa ada zao za wanachama inapofika kipindi cha chaguzi za viongozi. Wengi walikuwa ndio wanatumia mwanya ule kufikia viongozi ambao wanagombea nafasi zile za uongozi ili kulipiwa ada za wanachama. Mimi kwa imani yangu, kwa kazi ambazo mnafanya za usanii, nina uhakika kwamba CRDB wameonyesha moyo wa dhati na upendo kwenu nyinyi wasanii. Sio kwamba hamna uwezo nyinyi wasanii. Wasanii wa sasa hivi wana uwezo na inawezekana wakawa na uwezo kushinda hata wachezaji mpira. Lakini CRDB wameonyesha upendo kwenu nyinyi, na upendo huo wanataka sasa muitangaze, yani mshirikiane, sio kuitangaza tu. Maana CRDB wanawategemea nyinyi wasanii, na wasanii mnatakiwa sasa hivi muitegemee CRDB, kwa sababu kama CRDB wameonyesha upendo wenu nyinyi wasanii, kupitia nyinyi wasanii, kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mtumie hii fursa hii kuitangaza CRDB, lakini sio CRDB peke yake, kwa sababu CRDB amepitia ndani ya Yanga kuwafikia wasanii. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinatakiwa vishabiane. Kwanza, lazima uitangaze Yanga na bidhaa zake. Pili, lazima uitangaze CRDB kupitia kazi zenu ambazo mnazofanya kila siku. CRDB imeonyesha upendo mkubwa kwenu nyinyi wasanii. Tunachoomba, tunaenda kuzindua tawi kubwa la wasanii hapa ukumbini. Sisi tuna taratibu zetu za ufunguzi wa tawi na tawi kutambulika. Nikitizama leo hii ndani ya ukumbi huu naona wako zaidi ya wasanii 100 na zaidi, si ndio? Si ndio jamani? Wote mna kadi humu? Kadi mmeshapewa? Sasa naomba na mkurugenzi yuko hapa na mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa. Na sasa hivi utaratibu wa upatikanaji wa kadi hauchukui muda. Na nyinyi tupo hapa leo kupitia CRDB, si ndio? Kwa hiyo tuwaombe watu wa CRDB, Hii fursa ambayo mmewapa wasanii hawa, ingependeza kama mngerahisisha upatikanaji wa kadi wa wasanii ambao wako hapo ndani ya ukumbi huu. Sijui ni utaratibu gani mtatumia hawa wasanii au hawa waheshimiwa ambao wako hapa wana majukumu mengi sana kwenye shughuli zao za kila siku, lakini tunaomba CRDB msichukue muda kuwapatia kadi ili hili tawi liweze kutambulika rasmi ndani ya klabu yetu. Maana yake ni nini? Maana yake tunapokwenda kuzindua hili tawi leo, CRDB fanyeni kazi ya kusajili hawa wanachama. Mkishasajili hawa wanachama, wale viongozi wa muda ambao mmewachagua kupitia tawi hili la wasanii, fanyeni chaguzi za viongozi wenu. Fanyeni chaguzi za viongozi wenu ambao watatambulika kwenye klabu yetu. Baada hapo taarifa zimfikie mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama, ili kwamba muweze kutambulika rasmi. Sisi kama Yanga tunawahitaji sana wasanii. Wasanii ni nguzo muhimu sana katika kuendesha, kurahisisha na kufanya mambo yetu yende mbele. Yaani mpaka leo hii CRDB wamelitambua hilo na wameweza kufadhili shughuli hii. Ni kwamba nyinyi nguvu yenu katika jamii kama wasanii ni kubwa, na sisi tunahitaji kama viongozi wenu wa klabu yenu ya Yanga, tunahitaji nguvu yenu ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo tunawaomba mkurugenzi, tunaomba zoezi la kusajili hao watu lisichukue muda.
Limekamilika.
Na zoezi limekamilika.
Zoezi limekamilika.
Mbona wanasema hawana kadi za wanachama?
Ndio wanapewa leo kwenye uzinduzi.
Kadi zao zipo?
Zipo zipo hapa.
Ha? Kadi zipo. Mmeshafika zaidi ya watu 100?
Na zaidi.
100 na zaidi. Jipigieni makofi, hongereni sana. Basi ni jambo jema limefanyika na kadi zote zimesajiliwa kupitia CRDB. Basi tuwapigie makofi CRDB. Sasa ndugu zangu wasanii, tumieni fursa hii kupitia CRDB. Mnaweza mkatumia fursa hii kupitia Yanga, lakini mnaweza mkaitumia fursa hii nyinyi kama wasanii kuunganika pamoja na CRDB. Mkurugenzi wa masoko hapa ameeleza vizuri kuwa mwanachama wa Yanga wa sasa hivi unaweza ukapata mkopo benki bila kuweka dhamana benki, ile kadi yako tu ya Yanga. Sasa tunawaomba tumieni fursa hii kuitangaza CRDB ili CRDB siku nyingine tena wapate moyo, wafurahi, waseme kwamba tulidhamini siku moja shughuli moja ya Yanga na imezaa watoto mapacha. Lakini kama mtasema kwamba basi leo CRDB wamedhamini, tukitoka hapa basi limekwisha hilo, tutakuwa tunawakosea CRDB. Naomba tumieni fursa hii kushirikiana na CRDB kuitangaza Yanga, kujitangaza nyinyi wenyewe kama wasanii. Maana hapa kila mtu si ana kazi yake. Mwingine msanii wa nini, mwingine msanii wa nini. Tumieni hii fursa, kwa sababu kuna vitu vingine kama wasanii, unaweza ukawa msanii labda mwimbaji, lakini huna pesa ya kwenda kufanya recording ya nyimbo zako, si ndio? Unaimba tu mitaani, hela ya kufanya recording huna. Lakini ukitumia fursa hii ambayo CRDB leo imejionyesha kwenu nyinyi wasanii kama wasanii, mimi ninachoona ni kwamba kuna mafanikio makubwa mbeleni yanakuja. Lakini msipoitumia vizuri fursa hii, basi yani mtakuwa mmepoteza bahati moja kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, sisi kama uongozi wenu tunawashukuru sana kwa kuliona hili na kuunda umoja wenu wa wasanii kuzindua tawi hili. Chengine tunachoomba kutoka kwenu, muwe wamoja, msikilizane, mfanye mambo yenu kwa umoja na masikizano. Migogoro ndani ya uongozi wetu ni mwiko. Migogoro, hatutaki migogoro. Tunafungua matawi lakini hatutaki migogoro. Nafikiri mkurugenzi ameelezea hapa. Kaeni, sikilizaneni, fanyeni maamuzi yenu kwenye umoja wenu, kwenye tawi lenu, na pale ambapo mnahitaji msaada wetu kama viongozi wenu, sisi tuko tayari kuwasaidia. Lakini kitu ambacho kinachoitwa migogoro hatuhitaji. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Tunataka kujenga klabu yetu kimataifa zaidi. Yani hivi ambavyo mnavyoona au timu ambayo tumesajili ni timu ambayo sasa hivi tumelenga zaidi kimataifa. So hapa tushamaliza. Kwa hiyo kwa niaba ya rais wangu, makamu wa rais, pamoja na kamati nzima ya utendaji ya Yanga, tunawatakia kila laheri kwenye uzinduzi wa tawi lenu. Mwenyezi Mungu awajalie tawi liwe la mafanikio. Kila mnalotaka lifanyike kwenye tawi lenu, Mungu alijalie. Wasanii oye! Tawi la wasanii oye! Asanteni sana. Sasa kwa maneno hayo niko tayari. Mko tayari kwa uzinduzi wa tawi? Mko tayari kwa uzinduzi wa tawi? Ratiba inasemaje bwana? Tuzindue tawi kwanza au? Aha. Maana nilikuwa nikitoka hapa nazindua tawi mama.
Basi ngoja niwatangazie, ngoja niwatangazie. Ndugu zangu wasanii ambao mko hapa, ratiba ilikuwa inatuambia tupate burudani alafu tukazindue tawi baadaye kidogo, lakini mgeni rasmi ameomba udhuru, kuna sehemu pia anakwenda. Kwa hiyo ameomba ratiba ya uzinduzi tuifanye hapa baada ya kuzungumza, alafu tumruhusu aondoke. Hata sisi tumeanza kusambaza soda kwa sababu yake. Akishaondoka sasa tunarudi kwenye mfumo. Kwa hiyo naomba ruksa yenu tuje tuzindue tawi. Mkurugenzi wa chama na soko, karibu. Mratibu, karibu. Uongozi ambao umeuchagua watawi, karibuni hapa mbele kwa ajili ya zoezi la uzinduzi.
Kimamba.